Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, ujambo, karibu tena na hii ni Sport Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri kabisa tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Na moja kwa moja tuweze kurindima viwanjani tukitazama taarifa ambayo inahusiana na striker raia wa Burundi Alex Kitenge ambaye aliwahi kucheza ligi kuu bara misimu miwili iliyopita akiwa na Stand United. Ameweza kumwomba kocha wa Yanga Cedric Kaze kuweza kumpa nafasi kwenye timu hiyo hata ikilazimika kufanya majaribio kwanza. Kitenge aliyefunga mabao matatu msimu huo 2018 2019 alifunguka kuwa anatamani kurejea tena Tanzania kucheza soka na timu ambayo anaipa kipaumbele ni klabu ya Young Africans kwa sababu ina wachezaji wazuri akiwemo Saido Ntibazonkiza, wenyewe wakipenda kumuita Saido, ambaye aliwahi kucheza naye soka mitaa ya Bujumbura pale maeneo ya Burundi. Kitenge kwa sasa anakipiga kwenye klabu ya Atletico inayoshiriki ligi kuu Burundi, na mchezo wake wa kwanza aliweza kufunga bao dhidi ya Vital O na kuipa pointi 3 timu hiyo kwenye mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Umoja pale maeneo ya Bujumbura. Kitenge aliweza kufunguka na kusema ya kwamba natamani kurudi tena Tanzania kucheza soka na timu ambayo naitazama ni klabu ya Yanga. Nimejaribu kuwasiliana na kocha wao Cedric Kaze, lakini bado sijapata mrejesho mzuri. Mimi naomba nipe japo nafasi ya kufanya majaribio ili nimwonyeshe uwezo wangu wa kufunga mabao. Alipotafutwa kocha wa Yanga Cedric Kaze juu ya swala hilo, simu yake iliita bila kupokelewa na hata alipotumiwa meseji hakuwa na majibu. Kitenge aliwahi kupata jina akiwa Stand United baada ya kuwafunga Yanga hat-trick kwenye mchezo uliochezwa Septemba 16 mwaka 2018 kwenye uwanja wa Mkapa, zamani ukiwa unajulikana kama uwanja wa Taifa, na mechi ikaenda dakika 90 kwa Yanga kushindwa kwa mabao 4-3 ikiwa chini ya kocha Mkongo, hapa namzungumzia Mwinyi Zahera, ambapo Yanga iliweza kukalishwa na Stand United kwa mabao 4-3, ambapo ulikuwa ni msimu wa 2018 2019.